Msanii ambaye leo hii amepata bahati ya kuperform katika uzinduzi wa tawi la Simba linalopatikana hapa Zingiziwa. Tuko naye hapa na anang'aa katika kamera za Sanga Media Tanzania. Anajitambulisha kwa majina yake. Bado
Naitwa Faisal Salum Alfani, natokea Zingiziwa, mtaa kwa Yasini. Mimi ni msanii wa Singeli, yani Laza. Na hapa nimetoka kuimba nyimbo zangu za Simba. Nimekuja kuwakilisha wana Simba, ni msanii wa Simba. Pia meneja yangu ananisimamia mimi ni Ngulangwa Medium, ndo ananisimamia mimi kwenye music.
jisikiaje mara baada ya kupata nafasi hii hadhimu kuja kuperform siku hii ya uzinduzi wa tawi na ikiwemo kuja na watu mbalimbali mashuhuri wanaotoka katika klabu ya Simba Sport ikiwemo semaji la CAF Ahmed Ally?
Mimi ningependa sana kushukuru kwa kupata nafasi hii ya kuimba kwenye tukio kama hili kubwa la Simba, na ningependa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha mpaka hapa, na nimeweza kuimba, nimeimba vizuri, watu wamenikubali, na hata hivyo mashabiki zangu wengi wamenifurahia na nimefurahi sana.
Tegemee nini kutoka kwako au unaahidi nini mashabiki zako kuwapa vitu vizuri zaidi ya hivi ya leo?
Mimi cha kuahidi niseme tu sitaweza kuangusha, kwa sababu nyimbo zangu ninazozitoa ni nzuri na wao wanazikubali. Kwa hiyo nikisema kuwapa idea yangu itakuwa vizuri, kwa sababu mimi na nyimbo nzuri na wao wanazijua. Kwa hiyo sitowaangusha mashabiki zangu, na ningependa wangenisapoti wengine ambao bado hawajanijua, ningependa hivyo.
Uchache kwa mashabiki zako ambao leo hii hawajatokea katika eneo hili, unaweza ukawaimbia akiwa na maeneo mengine ya Tanzania watapata kuisikia sauti yako kupitia Sanga Media TZ.
Sawa, inawezekana.
Imba kidogo.
Ni kweli nakwambia Simba ndo mabingwa, hakuna wa kutupinga, mwaka huu ni wetu, na sisi tunawakela watamani kutuona, tuna historia kuitangaza Tanzania, mwaka huu ni wetu, Simba ya kimataifa.
Kama leo hii ukipata bahati ya kuonana na Ahmed Ally utamwambia kitu gani?
Mimi kusema kweli cha kumwambia, ningependa sana kumwambia kwamba namkubali sana, nampenda, na hata hivyo yani yeye hata akisema ajaribu kuninyanyua kimusic na yeye nitafurahi sana.